Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Oktoba 2, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari kubwa inayosema walimu watembea kilomita 7 kwenda shuleni kufundisha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Inasema walimu watembea kilomita 7 kwenda shuleni kufundisha. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Na kuna habari inayosema mkakati kuongeza fedha wanazotuma diaspora wazinduliwa. Mkakati kuongeza fedha wanazotuma diaspora kuzinduliwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari inayosema TRA yaonywa utaratibu kudai kodi kwa nguvu. TRA yaonywa utaratibu wa kudai kodi kwa nguvu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Moto wa acha kilio Kariakoo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe inasema moto wa acha kilio Kariakoo. Maduka zaidi ya 995 yateketea. Hoja ya CAG ya mwaka 2018 haijafanyiwa kazi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Hiyo ni habari kubwa ya moto wa waacha hoi wafanyabiashara Kariakoo. Lakini yaliyomo kwenye gazeti la Nipashe: washtushwa mazao kiduchu mbegu mpya, adaiwa kuoa mama watoto wake wawili. Adaiwa kuoa mama na watoto wake wawili. Jeshi la polisi laingia makubaliano mikopo maalum kwa askari. Jeshi la polisi laingia makubaliano mikopo maalum kwa askari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Chadema yaonya dosari mitaala mipya ya elimu. Chadema yaonya dosari mitaala mipya ya elimu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kuna habari inayosema Jokate anena kuteuliwa katibu mkuu wa UWT. Huyo ni Jokate Mwegelo anena kuteuliwa katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye Nipashe gazeti ukurasa za nyuma za michezo inaandika Simba hii imeenda yatinga makundi ilipozoea ligi ya mabingwa. Boko adhihirisha ukongwe wake, Dynamos ikifurushwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Mzize awataja Mayele Gamondi bao la El Merreikh. Mzize awataja Mayele Gamondi bao la El Merreikh. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, sasa tuangazie gazeti lako la Mwananchi na lenyewe kwenye kurasa za mbele kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Mama Nyerere afichua sababu viongozi wazee kujiweka kando. Huyu ni Mama Nyerere afichua sababu za viongozi wazee kujiweka kando. Lakini unyanyasaji rushwa tatizo kwenye soko la wanawake. Unyanyasaji rushwa tatizo kwenye soka la wanawake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Uteuzi wa Jokate waibua damu changa UWT. Huyu ni katibu Jokate ndani ya UWT sasa waibua damu changa. Lakini majanga tena, hiyo ni habari ya moto ndani ya soko la Kariakoo. Majanga tena, moto uliowaka kwa saa 6 wateketeza nyumba, mali za mamilioni kwenye maduka, makazi na eneo la mnada wa vipuri Kariakoo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Ni habari kubwa kwa siku ya jana, ni majonzi, masikitiko pamoja na vilio wa moto mkali ulioteketeza maduka na eneo la maduka ya vipuli Kariakoo. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Aisha kazini, visa na mikasa safari za usiku kwa madereva. Huyu ni dereva wa kike anayefahamika kwa jina la Aisha, sasa kazini awaletea visa na mikasa anavyokutana navyo usiku. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo, na lenyewe linasema Kadio Mbabe wa NCBA. Kadio ni Mbabe wa NCBA. Lakini ewa Simba yaifuata Yanga makundi yaweka rekodi Afrika. Simba yaifuata Yanga makundi yaweka rekodi Afrika, ni baada ya kutoa suluhu ya goli 1-1 na Power Dynamo. Lakini bado kuna habari inayosema Aziz Ki Yao wamtesa kocha. Huyu ni Aziz Ki na Yao Kouassi wamtesa kocha. Da Saka azua hofu Arsenal. Hiyo ni habari kimataifa, asema Saka azua hofu Arsenal. Baiskeli 100 da hadi Butiama. Baiskeli 100 da hadi Butiama. Lakini championship mambo ni moto. Championship mambo ni moto. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Habari Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na kuandika wanaume wahadharishwa dawa nguvu za kiume. Wanaume wahadharishwa dawa nguvu za kiume. Hiyo ni habari kuu kwenye gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. TAMISEMI ya ng'ata watumishi fedha za miradi. TAMISEMI ya ng'ata watumishi fedha za miradi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Majaliwa ahimiza vijana weledi uadilifu. Huyo ni Kassim Majaliwa ahimiza vijana weledi na uadilifu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Barrick wachangia trilioni 8 uchumi wa Tanzania. Hawa ni Barrick Gold wachangia trilioni 8 uchumi wa Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 18. Lakini Ummy Mwalimu wanaume pimeni saratani ya matiti. Huyu ni Ummy Mwalimu asema wanaume pimeni saratani ya matiti. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini moto ateketeza maduka 500 da. Gorofa 3 za ungua ikiwemo benki njia kikwazo kuuzima. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Moto wateketeza maduka 500 Dar es Salaam. Hiyo ni habari kuu kwenye gazeti lako la Habari Leo. Ni habari ya moto bado inaendelea kushika nafasi kwenye kurasa nyingi za magazeti nchini Tanzania. Lakini bado kuna habari inayosema diaspora watuma trilioni 2.6 NMB ya wafungulia dirisha. Hao ni diaspora watuma trilioni 2.6 NMB ya wafungulia dirisha. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado kuna habari inayosema mahojiano maalum Balozi Amina asifu falsafa za Samia. Hayo ni mahojiano maalum Balozi Amina asifu falsafa za Samia, ahimiza vyama vya upinzani kuepuka fujo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Jokate Mwegelo bosi UWT mteule UVCCM hataki makundi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie kwenye gazeti lako la Uelekeo na lenyewe kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema TPDC yafafanua uzalishaji wa gesi. Hao ni TPDC yafafanua uzalishaji wa gesi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini ndoto ya rais ni kuuza sukari nje ya timia. Ndoto ya Rais Samia ni kuuza sukari nje sasa ya timia. Jokate Lulandala makatibu wakuu UWT na UVCCM. Samia kuboresha Tazara. Hii ni shirika la reli Tanzania Tazara kuboreshwa. Huyu ni Rais Samia atoa neno. Moto waleta hasara Kariakoo. Hiyo bado ni habari kubwa inafika vichwa vingi vya habari kwenye magazeti. Ni moto wateketeza maduka Kariakoo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo gazeti la Uelekeo linaandika magereza high voltage mabingwa wa wavu. Magereza na high voltage mabingwa wa wavu. Lakini ila kwa tabu sana Simba waingia makundi tafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Yanga ni next level haikamatiki. Singida wapoteana ugenini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini Fresh Jumbe Bushoke wanogesha birthday. Fresh Jumbe na Bushoke wanogesha birthday. Lakini kimataifa Man City United hoi. Kimataifa Man City na United hoi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika ziara ya Samia ya ikosha CCM. Ziara ya Rais Samia ya ikosha CCM. Wapongeza mafanikio ilani ya chama, wavuna ukimya kasi ya Dr. Mwinyi. Hiyo ni ziara ya Rais Samia Suluhu nchini Tanzania ya ikosha CCM. Vigogo watatu Sumbawanga watumbuliwa. Vigogo watatu Sumbawanga watumbuliwa. Moto Kariakoo wateketeza maduka. Watu 66 wabainika matatizo ya moyo. Watu 66 wabainika wana matatizo ya moyo. Jokate katibu mkuu UWT. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Ni Jokate katibu mkuu UWT. Na kwenye michezo gazeti la Tanzania Leo linaandika Gamondi ajivunia kuweka historia na Yanga.
Huyo ni kocha wa Yanga. Gamondi yajivunia kuweka historia na Yanga. Ni historia Simba Yanga makundi CAF. Kocha Al Ahly aihofia Simba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Lakini kimataifa, Ten Hag awajia juu mastreka. Huyu ni kocha wa Manchester United Ten Hag awajia juu mastreka. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania leo kwenye kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti lako la Majira na yenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari ukurasa wa 3 unaosema serikali yatoa maelekezo kwa TANESCO. Serikali yatoa maelekezo kwa TANESCO. CCM yamteua Jokate katibu mkuu UWT. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 4. Wafanyabiashara waonywa vikali. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Papa amteua makadinali wapya 21. Papa ateua makadinali wapya 21. Hiyo ni habari ukurasa wa 19. Lakini habari kubwa, moto waunguza tena majengo Kariakoo. Moto waunguza tena majengo Kariakoo. ACT Wazalendo yatoa ushauri wa moto Kariakoo. Ikiwa ni chama cha ACT Wazalendo yatoa ushauri moto Kariakoo. Kassim Majaliwa, Rais Samia yupo imara. Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema Rais Samia yupo imara. Lakini mapendekezo 25 ya wafanyabiashara yafanyiwa kazi. Mapendekezo 25 ya wafanyabiashara yafanyiwa kazi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye Majira na hapo kwenye kurasa za michezo linaandika Simba na Yanga zaandika historia. Simba na Yanga zaandika historia, ni zaidi ya miaka 70 kwa timu hizo kuingia makundi kwa pamoja. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Majira. Mashabiki Yanga na Simba kuhamia Taifa Stars. Mashabiki Yanga na Simba kuhamia Taifa Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuangazie sasa gazeti lako la Wamachinga, sauti ya wanyonge kwenye kurasa za mbele. Tunaanza na habari ukurasa wa 4. Waziri Bashungwa Dr. Nchemba wakagua barabara wilayani Rungwe. Waziri Bashungwa na Dr. Nchemba wakagua barabara wilayani Rungwe. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Rais Samia ampa heshima Dr. Salim. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan ampa heshima Dr. Salim, akipa chuo cha diplomasia jina lake kwa sababu alikuwa mwanadiplomasia mashuhuri. Lengo ni kuonesha mchango aliyoutoa akiwa mwanadiplomasia wa muda mrefu na aliyefanya kazi kwa nidhamu na bila kukata tamaa. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini kuna habari inayosema TAMISEMI kwa waka moto. TAMISEMI kwa waka moto. Viongozi wa halmashauri sasa matumbo joto. Watatu Sumbawanga wasimamishwa kazi, TAKUKURU yaingia kazini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kutokea huko TAMISEMI. Lakini Jokate ateuliwa katibu mkuu UWT, Lula Ndala UVCCM. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye michezo gazeti la Wamachinga na lenyewe linaandika Prince Dube atupwa nje. Prince Dube atupwa nje. Simba wafanikiwa kuingia hatua ya makundi kwa mara ya 6. Singida Big Stars yaishia Misri. Hao ni Singida Big Stars waishia Misri kwa kupokea kichapo kizito. Sasa watolewa rasmi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo, kwenye kurasa za mbele linaandika fedha za halmashauri za moto. Fedha za halmashauri za moto. Waziri Mchengerwa awasimamisha vigogo watatu Sumbawanga kupisha uchunguzi. Ni baada ya kushindwa kukamilisha miradi ya ujenzi wa hospitali ya wilaya na vituo vya afya licha ya kupokea zaidi ya shilingi bilioni 7. Atoa maelekezo 8 kwa katibu mkuu TAMISEMI kuthibitisha matumizi mabaya ya fedha za miradi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini bado habari ya Jokate kuteuliwa katibu mkuu UWT inatawala kwenye magazeti nchini Tanzania. Lakini RC Chalamila, hakuna aliyepoteza maisha ajali ya moto Kariakoo. Hakuna aliyepoteza maisha ajali ya moto Kariakoo. Bashungwa Dr. Nchemba wakagua mradi wa barabara ya Katumba Mbambo Tukuyu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo gazeti la Mwanahabari inaandika Simba yaifuata Yanga hatua ya makundi. Kocha Gamondi alizungumzia goli la Clement Mzize. Kimataifa, Arteta awataka Arsenal kuongeza umakini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanahabari na tufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaheri.